Yesu amesimama hekaluni siku ya kwanza, anapewa kusoma chuo cha Isaya. Haya maneno yapata pia kwenye Isaya. Amesimama kusoma chuo cha Isaya. Cha kwanza amesimama amesema hivi: Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaanza na umaskini. Yaani amesimama siku ya kwanza, siku anayoanza kuhubiri anaanza na umaskini. Umaskini ni mbaya. Ndio maana mimi nauchukia umaskini, kwa sababu umaskini hauna heshima. Umaskini hata ukiwa na hoja sahihi haisikilizwi. Wewe jaribu kwenye mkutano wa hadhara, nyosha mkono, uwe na pointi ya maana kabisa. Waambie jamani, mimi naona hili jambo liko, wanakuangalia kwa sababu ni maskini, husikilizwi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Wakristo kupambana na umaskini ni sehemu sahihi. Na Wakristo nawashangaza sana. Utamkuta anaomba, anafanya nini? Ukimuuliza vipi? Najiandaa kwenda mbinguni. Nani anataka ufe saizi katika umri huu? Unajiandaa kwenda mbinguni. Yaani watu wanawaza mambo ya kiroho tu. Ya kiroho tu ya kwenda mbinguni. Wewe unaanza kuwaza kwenda mbinguni na miaka 19. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. 19 kiroho tu. Watu ukiwauliza, Yesu alikuwa na maana hapo, alikuwa anahubiri maskini wa roho. Yaani kila kitu roho, kila kitu roho, kila kitu roho. Si wakatali, lakini alikuwa anapigana na umaskini wa kawaida kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema habari ya umaskini, kitu cha kwanza alichopaka nacho Yesu mafuta ni kuvunja misingi ya umaskini. Aliposema maskini, alimaanisha umaskini katika maeneo yote hayo niliyoyaweka. Mnayaona? Mnayaona? Alimaanisha umaskini wa kiroho tunapambana nao. Na ndio maana tunakuja kanisani. Na hata wale wanaonisikiliza kwenye redio wanisikilize. Umaskini wa kiroho tunapambana nao kila siku, kwamba tusiwe maskini wa kiroho. Na ndio maana kila siku tunawafundisha. Tunawafundisha ili watu wawe na maneno ya Mungu. Ukiwa maskini wa roho utashambuliwa na majini, utashambuliwa na mapepo. Lazima uwe tajiri wa kiroho, uwe na Yesu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye moyo wako lazima kukae kitu. Asipokuwepo Yesu, lazima atakaa pepo. Kwa hiyo Yesu alipambana na umaskini wa kiroho, lakini pia Yesu alipambana na umaskini wa mwili. Mwili huu, kuna watu wako mahali hapa au wanaonisikiliza, mili walionayo sio ya kwao, afya alionayo sio ya kwake, umaskini wa afya. Na ndio maana tunaombea wagonjwa, umaskini wa mwili, maana mwili unapoumwa ni umaskini. Amen. Mungu asifiwe. Nani mgonjwa anapenda kulima? Nani mgonjwa anafanya biashara? Nani mgonjwa anapenda kufanya jambo lolote? Na wagonjwa wote hawawezi kufanya kitu chochote. Yesu akapambana na umaskini wa mwili. Na ndio maana tunayaombea magonjwa, tunayafukuza katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa miili hii tunashughulika nayo. Miili. Leo hii ukiwa na shida, ukishindwa kutembea, huwezi kufanya kitu. Kwa hiyo ili ufanye kupigana na umaskini, kuupiga umaskini, lazima mwili uwe mzima. Na ndio maana tunafika sehemu tunaomba juu ya miili, tunafukuza mapepo juu ya miili. Hiyo ni aina nyingine. Lakini kuna umaskini wa ndoa. Sema wa ndoa.
Yesu anashughulika nao. Umaskini wa ndoa, ndoa zetu zilizo nyingi ni maskini. Utaiangalia ndoa haina afya. Yaani kwenye ndoa afya hakuna, watu hawaelewani, hakuna hata muda wa kupanga juu ya maendeleo ya familia. Yaani unashtukia watoto wamelipiwa ada, mama hujui hata hiyo ada imetoka wapi. Ndoa shida kubwa. Na mimi wajaribu hata kuwafundisha vijana, yaani hakuna eneo ambalo ukimisi unajuta maisha yako yote kama kwenye ndoa. Yaani sijui huwa wananielewa, na sauti yangu huwa naongea kama naongea taratibu, kama nakutania, lakini ndio nakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umaskini wa ndoa. Yaani usipokuwa na malengo sahihi kwenye ndoa, kwa wale ambao hamjaingia, niseme kwanza na nyinyi. Yaani ukimisi lile eneo wafa. Yaani utajuta maisha yako yote. Ni huwa nawapigia hesabu, nawaambia hivi, pigeni hesabu za kikubwa. Ni muda gani unaishi? Yaani ni muda gani unaishi kwa, yaani ni katika eneo gani unaishi kwa muda mrefu zaidi kuliko eneo jingine, kwa akili ya kawaida tu, wala haihitaji form 4 au darasa la 7. Unaanza kuanzia kuzaliwa, si ndio? Mpaka miaka 7 hujui kitu. Hapo unaishi na wazazi, si ndio? Ukishindwa hiyo hesabu huwezi kutafuta mke au mume aliye sahihi kwa nyie vijana. Pale hujui kitu chochote, unaanza kujitambua kuanzia miaka 7, unaanza darasa la kwanza, unapiga mpaka la 7, una miaka mingapi? 14, si ndio? Na sana sana utakwenda kwenye miaka hiyo ya 13, 14 ndio unaanza kujitambua. Hapo ndipo unaanza mgogoro na wazazi wako wakati mwingine. Baadaye, na bahati mbaya kabisa, unaweza ukaenda shule ya boarding ukaachana na wazazi. Form 1 mpaka form 4 huna wazazi. Ina maana mnakuja mnaona nao kwa mwaka mara mbili, mwezi wa 6 na mwezi wa 12, si ndio? Mnanielewa? Hesabu ya kawaida kabisa, haihitaji hata kwenda shule. Hapo umeshaachana na wazazi. Halafu baadaye unakwenda form 5 na 6, na penyewe kuna miaka miwili hauna wazazi. Baadaye unaenda chuo kikuu ndo kabisa, na ukirudi kule unaanza na kujitegemea. Ina maana wazazi kama umeishi nao miaka mingi ya kushindana nao, ya kukorofishana nao, haizidi miaka 5. Mnanielewa vijana? Mnanielewa? Hasa baadaye unaolewa una miaka 22 au 25 mpaka miaka 60. Miaka mingapi kwenye ndoa? Kwa hiyo utaishi miaka mingi kwenye ndoa kuliko eneo lingine lolote. Hasa vijana huwa nawafundisha, nawaambia mcheki kwa usahihi. Mungu asifiwe. Siku moja nikawa naongea na watu wa heshima wakubwa kabisa. Sasa mbona vijana makanisani hawaoi? Mbona hata kanisani hawaoani, hawafanyi nini? Nikawaambia kuna sababu za kutosha kwa nini vijana na hawaoi au hawaolewi makanisani. Na wachungaji tunawapa shida, mwaka mzima ndoa hakuna. Haleluya. Sijui nijilipue. Nijilipue, yani nijilipue, yani ni kwa sababu nijilipue, hafu nikiungua na ungua juu kwa juu. Nijilipue. Nijilipue. Huwa nawaambia vijana, nawaambia hivi, hasa mabinti wa kanisani. Kuna gharama kubwa sana ya binti wa kanisani kuolewa kanisani. Kuna gharama ya ziada. Sio hii ukaruka walionayo. Kwa sababu kijana wa kanisani ili akuchumbie anahitaji kujiridhisha na tabia iliyo sahihi ya binti wa kanisani, kwa sababu anakufahamu vizuri. Mabinti amen. Yaani binti wa kanisani kuolewa kanisani kuna gharama ya ziada, sio hii. Na ndio maana vijana wengi wanaoa nje, kwa sababu hakuna kijana ambaye anapenda kuoa binti anayejua sifa zake. Yaani wewe una sifa ambazo leo nakusikia na fulani na kesho huko huko, mara nakutana wewe mjini Mazingira ya kutatanisha, nani atakuchumbia? Amen. Eneo la ndoa. Na hata vijana wanakataliwa kuomba kanisani kwa sababu hizo hizo. Binti gani utamfuata akukubali, anakujua tabia yako? Kila siku anakuona, mara magenge mabaya, mara unapata kwenye maeneo sio sahihi, anajuza hapa nitaolewa na kibaka. Na ndio maana sasa unaona mtu ili aoe haraka haraka anakimbia maeneo ambayo hajulikani. Hasa vijana wakikimbia maeneo ambayo hayajulikani, mabinti huku wanaanza kunung'unika, hatuolewi. Utaolewaje? Huna njia sahihi. Na ndugu zangu niwaambie, na ilishawahi kusema sehemu, hakuna mwanaume anayependa kusikia mke wake au mchumba wake anayetarajia kumuoa ana skendo hata kidogo. Hayupo. Hakuna mtu mwenye wivu kama mwanaume. Yaani huwa tunatamani tuoe mtu ambaye hujawahi kusikia chochote, yaani unajisikia ni wewe. Mnanielewa? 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 Yaani mwanaume siku zote anapenda ajione yuko peke yake kwa binti au kwa mke wake. Kwa hiyo kuna gharama kubwa, watumishi wa Mungu, kuna gharama kubwa kwenye ndoa. Kwa hiyo ili mabinti waolewe makanisani, kwenye kanisa linaloabudu, kuna gharama ya ziada. Nilikuwa nawafundisha sijui wapi, sijui ndo huko nani, huko Kahama huko. Kwa hiyo ukimwona binti amechumbiwa kanisani na kanisa likakubali na vichwa vyetu hivi vyote, hakuna hata chokochoko kwa kijana, kujua yule binti yuko biga. Bwana Yesu asifiwe.